Kwa sababu pasipoti anayo Muislamu. Hii ndo hali ambayo kwamba inatembea. Kundi la tatu ni sisi tuliokuwa tunafanya madhuru mazuri na mabaya twayafanya, ndio wenye mizani. Mizani ya kuhusu sisi Waislamu, haiwahusu wengine. Usifike kwanza, yule asiyekuwa Muislamu enda zake kwenye mizani kufanya nini? Anda kupimiwa nini? Na ile hali yeye hana hata thawabu hata moja. Ili ahesabiwe ni awe na madhambi awe na thawabu. Je, kwao kuna thawabu? Thawabu haimuhusu isipokuwa Muislamu. Sasa wewe unahusika na thawabu. Ramadhani imeletwa kwa ajili yako. Wewe unahusika na mizani, Allah amekuletea ofa ya kukutoa kwenye mizani uingie kwenye kundi la kuingia peponi bila ya hesabu yoyote. Allah atupenda Shekhi, Allah ajua sisi tukosea, Allah ajua kwamba hatuwezi kuhimili siku ya Kiyama. Ametuletea Ramadhani ofa kwetu sisi, jinsi gani tutatengeza akhera. Hiyo siku ni mzito. Katika sifa zake, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo kwamba mtu atamkimbia ndugu yake. Acha ndugu, wa ummihi wa abi, babako sahi akitukanwa na mtu weza kumpiga mtu kidogo muue, labda huyo baba ndo aombe msamaha, msamehe, lakini siku hiyo hutaki kumuona huyo babako. Mamako hutaki yoyote amseme kwa majirani, hata kama makosa ni yake, wamwambia chunga mdomo wako kwa mamangu, nitakufanya kitu kibaya. Japokuwa makosa umeyaona ni mamako amefanya, lakini huwezi kubali aambiwe kesho. Wa sahibatihi wa bani, mke wako mwenyewe leo umpate mtu na mkeo kitandani kwako, utamfanya nini? Lakini siku hiyo wamkimbia mke wako. Wanao, ukimpata mwanao uteswa na mtu bila kosa lolote, utamfanya nini? Lakini kesho wamkimbia mwanao. Yawaddu almujrim law yaftadi min adhabi yawmiidhin, atamani asiyefaa mujrim, mtu ambaye kwamba mkosefu amemkosea Mwenyezi Mungu, ashayaona. Tena hapa tuzungumzia Waislamu, hatujazungumzia sio kwa Waislamu. Mada yetu sasa tuzungumzia Waislamu. Yawaddu almujrim, mujrim ni huyu huyu Muislamu huyu, baada ya kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, akaja yeye akajitia kwenye balaa. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, sisi tulikuwa hatujali sisi wale wenye kupumbaa twapumbaa nao, wenye kuingia kwenye machafu twaingia nao, kila bahari twatembea sisi. Lau yaftadi, atamani lau Mwenyezi Mungu atamwambia na kupatia ofa, utafute kitu gani kitakachokubadilishia, tumbadili, tumweke badali yako, badali ya wewe kuingia motoni tumweke mtu mwingine. Mwenyezi Mungu asema yawaddu almujrim, atatamani mwanadamu mkosefu yule alokataa amri za Mwenyezi Mungu na uzijua, lakini hataki kuzitekeleza. Lau yaftadi min adhabi yawmaidhin, atamani lau watatoa fidia kwa adhabu ya siku hiyo, bibani, awatoe wanawe. Ya Rabbi, hawa mmewazaa mwenyewe, weza kuwatupa motoni hawa, hawana kusema kwangu mimi hapa. Tena waman fil ardi jamia, atatamani dunia iwe ya kwake, aitoe yote dunia yote, aseme hii hapa Mwenyezi Mungu wote, sitaki kujua kuna Nabii Adamu ndani, kuna nani ndani, yote chukua wote hawa tupe motoni, mimi nitie peponi peke yangu tu, mimi sina neno. Leo tuangalie kuna adhabu ya kesho. Sasa hii adhabu ya kesho twafanyaje? Allah ametuletea Ramadhani. Hiyo adhabu ya kesho Allah ametuletea Ramadhani. Ikifika na 45 niambie. Allah ametuletea Ramadhani, na Ramadhani yenyewe imekuja sababu tuokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kivuli cha Allah kinahitajia watu wa kuwa chini. Siku ya Kiyama kuna kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Chahitaji watu wa kuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, wako wapi hao watakaokuwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu? Amali zote zilizokuwa nzuri zote unazozijua wewe, kusoma Qur'an, qiyamul layl, kufunga, kutoa zaka, kusaidia mayatima, kufanya yote, hata maneno mazuri, salamu alaikum, pia ni jambo zuri. Siwapite watu isipokuwa umewasalimia. Wawe ni Waislamu wape salamu alaikum, si Waislamu waambie habari zenu, hali zenu, wazima. Tembea, kila unachokijua kinaongeza thawabu, hata kama ni chembe cha thawabu kwenye mizani yako, lazima ukipatilize ndani ya Ramadhani. Leo mtu akipewa ofa ya kuketi State House kwa rais huko, aambie mwezi mzima wewe utakuwa kwenye State House ya rais, wewe pigana unavyoweza, uchukue kila unachokihitaji kesho baada ya mwezi, hakikisha unakipata leo kwa mwezi huu. Tunaweza kuamka kwa siku 15 State House mzima imekauka. Kama ni bank, World Bank, utatoa pesa ili upate kuleta makonteina ya kubeba pesa zote. Mwezi hujamalizika umebeba yote, umeenda nayo. Ndo Allah alivyotuletea. Ni sawasawa mtu amekuchukua amekuingiza pale KTS pale, akakwambia ndugu yangu, nakupatia masaa 3, kila ukitakacho fanya nini, chukua bili yangu. Ha, uenda wazimu utakaokuwa humo ndani hatujui, bali waweza hata kuchanganyikiwa ukachukua visokusaidia. Lakini Allah anakupatia na maarifa ya kuchukua vitu ndani ya mwezi wa Ramadhani vitakaokusaidia kesho kiyama. Hakutoi, si kwamba amekuacha. Yule mmoja aliingizwa supermarket akapewa dakika 30 atoe kila anachokitaka. Alikimbia mbio kwa kuchanganyikiwa, akaenda kuchukua chakula cha mbwa peke yake, magunia, akijua amechukua magunia ya mchele kutoka nje, kumbe chakula cha mbwa, na hana mbwa hata mmoja. Lakini wewe Allah amekuletea mwezi mzima. Kwa huu mwezi ambao umeletewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, amekupa na maarifa. Simama usiku, funga, amekupatia kazi ya kufanya Mwenyezi Mungu upate kuingia janna bila ghairi hisab. Mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Allah anatupenda kiwango ambacho hatuwezi kuzungumzia mapenzi ya Mungu kwetu, hatuwezi wallahi, hata tufanye vipi kutaka kueleza mapenzi ya Mola kwetu sisi hatuwezi. Ya kutosha kwamba Mwenyezi Mungu umefanya yote, kisha uje upate Lailatul Qadr usiku mmoja tu wa Lailatul Qadr, uko kwenye ibada, Allah akupatie wewe thawabu ya kufanya ibada miaka 83. Shekhe, miaka 83 na mingapi saizi? Kadiria wewe kuanzia umebaleghe umepata Lailatul Qadri, au kuanzia uko na miaka 20 umepata Lailatul Qadri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hivi sasa una miaka 30, una Lailatul Qadri 30 10 ambazo umezipata wewe toka uko na miaka 20 unazo, na kila usiku mmoja uliopata una thawabu ya miaka 80. Changanya yote times 10, una thawabu ya miaka mingapi? Na ibada hizo za kuzifanya motoni tutaingia kweli sisi? Ndio Mtume akatuambia kullu ummati, kila mmoja katika umma wangu yadkhuluna aljanna, wataingia pepo, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu alishangaa sana, utakataa vipi? Sema man ataani dakhala aljanna, yule atakayefuata yangu ndio mwambia taingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayekataa, atakayeenda kinyume na yale nilomwambia, basi huyo amekataa. Ikhwa fil iman, ofa ya Allah yapita mara, si kwamba Ramadhani ikija ikienda imetuaga. No, sisi tumeiaga Ramadhani kwa sababu sisi hatutarajii kuipata tena, lakini Ramadhani yenyewe yatarajia kuwapata watu wengine. Ramadhani yatarajia kuwapata watu, sisi hatutarajii kupata. Ikienda Ramadhani hii ikimalizika, sisi tutakufa. Kwenye mwaka unaokuja utazaliwa watu watakaoipata Ramadhani tena, lakini kwako wewe Ramadhani ikienda imeenda. Sasa wewe lazima upambane Ramadhani hii utengeze AKHERA yako.
Biqadri mastataa. Na kama wataka kutengeza AKHERA na kuibia siri ya kwanza, al-i'tikaf fil masjid. Kwanza wewe huwa unaingia mapema msikitini, watia nia ya itikaf, waketi tu usikize darsa, kisha maliza kusikiza darsa, soma Qur'ani, leta adhkari, kimbia kidogo, tafuta riziki, rudi msikitini. Wallahi utashangaa na Ramadhani yako inapokimbia. Lakini ukisema kuketi maskani, utaua wewe ibada zako, thawabu utaziporomosha kama mchezo. Kila unapoketi hivi ndo wasokuwa Waislamu ndo wakati huo wanataka kututuharibia masomo zetu, wavaa mini skirt. Mwingine akapita hapo akawachanganya nyote mlofunga, mkabaki kusemezana tu, ingelikuwa si Ramadhani ungefanya nini shekhe? Ingelikuwa si Ramadhani wewe ungefanya nini? Tena mwingine amwambia kabisa, wewe nakuona nakupa time. Manake wamhesabia Ramadhani ikiisha atajua kama panga ya kata au kijembe kinaweza kuchinja ngamia. Hali hizi zote zitatokea, lakini lazima tujihifadhi. Siku pamoja ndo wakati girlfriend wako asiyekuwa Muislamu anakutumia message "I miss you", na umefunga shekhe, unaijibu vipi? Hapa sasa hivi sote tutakuwa mabubu, hakuna mwenye kujua kuijibu, lakini utajua wakati huo unasoma, alafu amekutumia message "I miss you", na picha alokutumia huwezi muonesha jirani mloketi pamoja, wajifiche kuiangalia ile picha alokutumia, wajifiche kufanya nini? Alafu ametuma chini "I miss you", unabaki unacheka, lakini roho inaungua. Wamtumia zile emoji za kucheka, lakini roho yako kwa roho tu mwenyewe unasema hii dini ngumu, hii dini ya Uislamu ngumu sana. Shekhe, fikiria AKHERA, acha sasa. Nafikiri kwa time hii tutoe time ya maswali